Mtazamaji wa Kishamba TV, hujambo, mambo vipi? Nipo maeneo ya Sinza Mori hapa. Nipo hapa ambako nimekaa, ukitazama tu najua ni maeneo ya kijiweni, na nakwenda kuzungumza na shabiki mchambuzi Dr. Mo. Lakini kubwa zaidi tunakwenda kutazama Simba kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya Wydad Casablanca, lakini pia nafasi ya Simba kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi, hususan ukitazama na nafasi waliopo katika kundi lao. Bwana, tupo hapa kwenye kijiwe cha bodaboda, lakini wewe sio bodaboda.
Hii ni maskani ambayo huwa napenda kuja kukaa hapa kwa sababu maskani hapa watu wanajua mpira.
Maskani hapa.
Yes, wanajua mpira, wanajua kuchambua mpira, ni wadau wa mpira, ni wadau wa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Kwa hiyo ubishi wa kimpira yanayojiri yote ya mpira utayapata hapa, huwa nakuja kuyachukua hapa. Kwa hiyo huwa nikitoka ofisini kwangu, kijiwe cha kwanza kupita nakuja hapa kujua stori za mpira duniani kuna nini kuelekea kwenye mpira. Tunabishana kidogo, kutoana jasho, baadaye maisha yanaendelea.
Kwa hiyo hapa ndo eneo ambalo kuna muda watu wanautoa ushabiki alafu wanazungumza boli.
Yes, yani kuna muda tunabishana hapa, tunataka kushikana mashati hapa kwa ajili ya Simba na Yanga, Lakini kuna muda watu tunakaa chini tunazungumzia mpira, facts za mpira, ubora wa vikosi, sajili zilizofanyika, management na namna gani ambavyo vikosi vina perform kwenye current performance. Kwa hiyo ndio maana huwa napitaga hapa, ni wanangu, napita kwa sababu unajua sisi tumetoka mtaani na maisha yetu tumeishi. Yes, nafasi ambazo tunazo sasa hivi kwenye jamii hazitufanyi tuache kukumbuka kule ambako tumetoka au kukumbuka kuwa na wale watu ambao tumeishi nao miaka mingi.
Sawa. Kabla ya kwenda mbali zaidi, tumeshuhudia wizara imetuma taarifa kwa TFF na kusema kwamba Young Africans wanatakiwa kulipa uharibifu wa viti ambavyo tukio ambalo lilitokea katika mchezo wa Yanga na Al Ahly, lakini asilimia kubwa ambao walikuwa wanaonekana pale walikuwa ni mashabiki ambao wamevaa jezi za Simba. Hili wewe unalizungumziaje kwanza?
Kwanza vitendo vya vurugu kwenye uwanja wa mpira wa miguu sio vitendo vya kufumbiwa macho na ni kadhia ambazo hazipaswi kuwa entertained, maana yake hazipaswi kutokea. Mashabiki wa Simba na Yanga na vilabu vyote nchini ambavyo wanapenda mpira, natumia nafasi hii na fursa hii kama mimi Dr. Mohamed Hamisi ambaye pia ni msemaji wa tawi la Simba VIPA, nikiwa ni mchambuzi wa soka nchini hapa, lakini pia nikiwa ni msimamizi wa baadhi ya wachezaji kwenye NBC Premier League na wasimamia mimi kama Sports Management Officer, lakini pia nikiwa kama mtu ambaye najua masuala ya soka. Yes, maana yake sipendezwi na hii hali ya watu kupigana uwanjani, kufanya vurugu uwanjani na kuharibu miundombinu ya kiwanja chochote, kiwe cha Benjamin Mkapa, kiwe ni cha CCM pale Mkwakwani, au kiwe ni cha pale Chamazi, au kokote kule katika nchi hii, hakipaswi kuharibiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unapoharibu kesho utakuja ukitumia kimeharibika. Miundombinu ya viwanja inapaswa itunzwe, na sisi ndio tuwe walinzi wa kwanza, mashabiki na wadau wote wa mpira, kuvilinda viwanja hivi na miundombinu yote ya uwanja ili viendelee kukaa miaka na miaka. Kiwanja kile kimeasisiwa mwaka 2005, by that moment kitengenezwa kwa thamani ya bilioni 56. Sasa hivi ukiconvert ni bilioni 152 ya Kitanzania kwa sasa hivi kwa current form. Yes, ni rais wa awamu ya tatu. Yes, unazungumzia Mkapa aliwekeza pakubwa hela, ni mara baada ya kuona raia wake wa nchi hii wanapenda soka, na ilimkosha. Ilikuwa ni mwaka 2003 mwezi wa 6, Simba ilikuwa inataka kucheza dhidi ya Zamalek ya nchini Misri, ikaiondosha kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF. Yes, airport ilikuwa imejaa sana kipindi hicho, tuna Terminal 1 na Terminal 2, ilikuwa imefurika watu wengi. Our beloved father Benjamin Mkapa alikuwa anatokea ugaibuni anatua Tanzania. Wafuasi wake wakati kuja kumpokea pale airport, akauliza, ina maana umati wote huu umekuja kwa ajili yangu mimi? Akamwambia hapana, kuna timu imemtoa Mwarabu huko nyumbani kwake, imekuja kupokewa na umati huu unaoona. Timu gani hiyo? Akasema ni Simba Sports Lunyasi, Simba Sports Club ya pale mjini Kariakoo mwaka 2003. Simba Matola, Simba miaka hiyo. Ni vizuri. Kwa hiyo akasema wow, I like that. Kumbe na raia wanaopenda mpira kiasi hichi na mimi nilikuwa sijui. Basi nawaahidi nitawajengea uwanja mkubwa mzuri ambao itakuwa ni mchango wangu mkubwa kwenye masuala ya kimichezo na nchi yangu ikapata kujivunia kwamba wao walikuwa na kiongozi mpenda michezo na akatimiza kwa vitendo. Mwaka 2003 Mchina akapewa tenda, uwanja ule ukajengwa mwaka 2007 kwa mara ya kwanza tukaufungua, mpaka leo tukauita jina Lupaso Benjamin Mkapa Stadio mpaka leo. Kwa hiyo ni hazina ya nchi, hatupaswi kuiharibu, tunapaswa kuilinda. Wale ambao wamehusika, whether ni mashabiki wa Simba, whether ni mashabiki wa Yanga, whether ni mashabiki wa National Ahly au wa Namungo au wa timu yoyote, wanapaswa wakemewe vikali na adhabu kali ichukuliwe dhidi yao, kwa sababu sisi kama wanamchezo Tunatumia Benjamin Mkapa, umekuwa ni hazina. Unaona saa hizi mashindano makubwa, group stage ya CAF Champions League, timu kama ya kutoka Al Hilal Omdurman inatumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani. Maana yake ni faida kwa nchi, platform tunajiuza pakubwa, lakini pamoja na kutumia TFF, BMT na serikali wanapata pesa kupitia vilabu au timu za taifa ambazo zinakodisha uwanja huu. Kwa mfano Al Hilal Omdurman kukodisha uwanja ule ni zaidi ya dola 15,000. So unajua ni a lot of money. Kama dola 15,000 imeingia serikalini inasaidia pakubwa. Kwa hiyo unaona timu kama Burundi kwenye qualifiers za AFCON pamoja na World Cup watumia Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani, walichezea hapa.
Michuano mikubwa
Kwa michuano mikubwa mbalimbali ya CECAFA, ya EFL imefanyika hapa. Kwa hiyo maana yake ni eneo ambalo inatakiwa ilindwe kwa thamani, kwa jasho na damu la Watanzania, kwamba ihakikishe kwamba inakaa vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo hapo statement ya wizara na serikali wao ni katika namna ambayo kuhakikisha kwamba inatoa onyo kwa watu wengine ambao wana nia ovu kama hiyo wasiendelee kuwepo, na sisi kama wanamichezo hatupaswi kuendelea kufumbia macho.
Tukiachana na swala hilo la uwanja, mchezo unaofuata ni kwenda kuamua hatima ya Simba, Simba na Wydad. Wewe unaiona nafasi ya timu yako, tukiacha ushabiki kuweka pembeni, nafasi ya Simba kufanya vizuri kwenye huu mchezo na alama tatu zinahitajika kwa udi na uvumba?
Yes, nafasi ya Simba ipo. Ukiangalia kimahesabu group namba B, group B ambalo Simba yupo anayeongoza na alama 7 ASEC Mimosas. Yes, anayefuatia baada ya kushinda michezo miwili dhidi ya Simba, dhidi ya Wydad Casablanca na Jwaneng na kutoa draw dhidi ya Simba hapa Benjamin Mkapa. Anayefuatia ni Jwaneng Galaxy ana alama 4 baada ya kushinda na Wydad na kutoa draw dhidi ya Simba kule nyumbani. Anayefuata pale ni Wydad Casablanca baada ya kumbeat Simba kwenye ardhi ya nyumbani pale Marrakesh, Morocco. Simba ndo anafuatia akiwa na alama 3. Tactically au kimahesabu ukiangalia michezo mitatu ambayo baki nayo Simba anaweza kapita, kwa sababu michezo mitatu inclusively maana yake ni pointi 9. Jumlisha alama 2 maana yake unakuwa na alama 11. Maana yake umeondoka moja kwa moja direct kama utashinda michezo yote. Na katika michezo mitatu ambayo Simba amebakiza ana advantage ya michezo miwili akiwa katika ardhi ya nyumbani. Yes, yule Wydad yes, yule Wydad amebakiza michezo mitatu ambayo yeye amebakiza mchezo mmoja akiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Maana yake Simba ana faida kwa mtu ambaye yuko mbele yake Wydad. Ukiangalia Jwaneng Galaxy namna ambavyo imecheza mechi yake ya mwisho na ASEC Mimosas pale Francisco Town, unaona kwamba ame concede magoli mawili dhidi ya ASEC. Unaona kwamba anaweza kafungika pia akiwa kule away ambaye ni Ivory Coast. Aka remain the same kwenye alama zake zile 4, while ASEC Mimosas akawa na alama 10. Kwa hiyo kama Simba atashinda mchezo unaofuata atakuwa na alama 5, atasogea mpaka kwenye alama 5 ambayo atakuwa nafasi ya pili kwenye group baba. Unanielewa vizuri? Mahesabu hayo. Unanielewa vizuri? Wakati huo nani amepoteza? Jwaneng Galaxy. Na huko amepoteza nani? Wydad dhidi ya Simba. Wydad anaondoka hapa. Ameshafuzu tayari, ameshapita. Unaona? Muda huu hapo ASEC Wydad anaondoka ameshapigwa. Tunamsubiria Jwaneng Galaxy ambaye ametoka kucheza na ASEC Mimosas. Kashapoteza. Anakuja uwanja wa Benjamin Mkapa Stadio pale, anafungwa na Simba.
Hiyo Simba kama imeanza kusimama.
Yes, Simba anakwenda kwenye position ile ile ya pili, anabaki position ya pili akiwa na alama 8. Unaona vizuri? Yes, wakati huo yeye akiwa na alama 10, ila ASEC anakwenda kucheza nyumbani kwa nani? Kwa Wydad Casablanca. Wanakwenda kumalizana. Kwa kule Wydad, kwa namna ambavyo nimemuona ASEC Mimosas anavyocheza na Wydad kuna ardhi yake nyumbani, akapata alama 3 na goli 1, anaweza kaenda kupata matokeo Morocco. Sio nzuri? Inawezekana akapata draw au akashinda. Kama akapata draw, maana yake Wydad atakuwa na alama 4, ASEC atakuwa na alama 11, Simba atakuwa na alama 8. Iko nafasi ya ngapi? Ya pili. Utakuwa baki mchezo huu wa Simba kwenda wapi? Ivory Coast, kwenda kufuzu kule Ivory Coast. Na wakati huo yeye atakuwa baki mchezo mmoja kumalizana na nani? Na Jwaneng Galaxy kuna ardhi yake nyumbani. Wakati huo Jwaneng Galaxy kapoteza mchezo wake miwili, kabakia mchezo huu atakufa naye shingoni. Kwa hiyo Simba hiyo nusu finali, robo finali ingia ikiwa na ASEC Mimosas.
Haya mahesabu Haya mahesabu nimeyaelewa. Unasema kwamba nafasi ipo. Hem, tuzungumzie unaodhani kitu gani ambacho Benchika amekibadilisha katika mechi mbili ambazo tumeshuhudia amesimama kwenye benchi, kwa sababu Simba imeonekana kubadilika kweli.
Yes, ukimwangalia mwalimu Benchika wapi kafanikiwa? Wakati anatambulishwa siku ile pale hoteli ya pale ilikuwa ni hoteli ya hapa Sena Hoteli. Mwalimu Benchika kwa mara ya kwanza na benchi lake la ufundi. Mimi nilikuwepo kama unakumbuka. Yes, na ni mmoja mashabiki ambaye ndo mashabiki wa kwanza kupiga story na mwalimu Benchika. Nilimuuliza mwalimu, wewe ni mwalimu mkubwa. Yes, umekabidhiwa Simba leo. Imebakia siku 3 Simba, siku 4, ilikuwa imebakia siku 4 Simba kuelekea kucheza Jwaneng Galaxy.
Unaelewa vizuri kama unakumbuka kucheza away dhidi ya Jwaneng Galaxy Botswana. Nini kiufundi ambacho wewe mwalimu utakiongeza kwenye benchi la ufundi, utakiongeza kwenye hawa wachezaji wa Simba hawa tunawajua kwenda kupata ushindi away?
Majibu.
Na nukuu, ananiambia, "You know what, doctor, I'm a good coach, I'm a big coach. All Africa, they all know about me. The first winning of any club, we start with the psychology of players, and the only thing which I cannot do at this short period of time is to make psychology of players to be in good position. And the last, I'm going to finish with best tactical on pitch." Maana yake nini? Akaniambia na nukuu, cha kwanza kabisa yeye ni mwalimu mkubwa barani Afrika na Afrika nzima inamjua hivyo kama ni mwalimu mkubwa wa soka. Anachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kuiandaa saikolojia ya wachezaji kuwa kwenye good position, kwenye mahala pazuri, na mwisho wa siku atamalizia na mbinu bora kwenye uwanja wa mpira wa miguu, hatimaye wachezaji watapata matokeo. Ndio kauli ambayo nipa na kwao alifanikiwa. Ulimuona Simba ambaye amecheza pale Francisco Town, ni Simba ambayo unaona hata saikolojia ya wachezaji imetulia, iko vizuri. Unaona Simba ambayo ina muunganiko tactically, Simba ambayo inakaba, inashambulia, hata fitness level ya wachezaji pia nao unaona ifanye imeongezeka. Unaona wachezaji wa Simba wana sprint sana, kuna eneo la ukabaji wanakaba sana, eneo la kiungo wameimarika, isipokuwa kuna eneo la ushambuliaji kidogo bado finishing haijawa vizuri. Maana yake kuna kitu Benchikha amekiongeza psychological mentality.
Magoli pia kuruhusu.
Yes, unajua Teddy, maisha yanaanzia kwenye brain, yanaanzia kwenye mentality. Ukiishibisha brain, ukaiaminisha jambo, una translate hilo jambo kutoka kwenye mentality kuja kwenye real practice. Ndicho ambacho akifanya Benchikha, kuaminisha nyie mnaweza mkafanya jambo, morali ikarudia ndani ya kikosi, wachezaji wakawa comfortable, wakacheza kwa nafasi, wakajituma, internal motivation and spirit ikawa juu, ukaona tukapata mchezo bora. First half Simba pale alikuwa na asilimia 67.9 first half dhidi ya Jwaneng Galaxy, dhidi ya 39 point something. Then unaona total number of shots kwenye goal, Simba alikuwa nazo saba first half, wao walikuwa na mbili tu. Unaelewa, ball possession ilikuwa kubwa kwa Simba, lakini accuracy, ile complete pass, tulikuwa na pasi 117 complete, overall pasi 214 versus wao walikuwa na pasi ambazo zilikuwa ni 64 tu. Maana yake kugusa kwenye 14 zone, maana yake kwenye eneo la hatari la Jwaneng Galaxy, Simba walifika mara 34 kwa first half, lakini shot of target zikawa 4-3. Jim Otos Baleke akakosa magoli ya wazi, chance za gari, akakosa kuipa ushindi Simba. And otherwise kama angekuwa na utulivu mkubwa, concentration na akaweza kutumia nafasi vizuri, maana yake alikuwa anaweza kupata goli nne kwa kipindi cha kwanza tu. Then second half tumerudi tukadominate mpira vizuri, ball possession ikawa kubwa. Umeona Clatous Chota Chama Mamba Lusaka akagonga mwamba, unaona mtambaa chini kule kabisa, bonge moja shot akapiga ikakosa. Lakini unaona Baleke kuna sehemu alikuwa position nzuri kabisa, amekaa kwenye eneo zuri ndani ya box, akawa na maamuzi zaidi ya manne kwa wakati mmoja, analazimisha ubongo ufanye kazi nne kwa wakati mmoja ambako haijawahi kutokea. Unaona vizuri, analazimisha ubongo utoe pasi, wakati huo upige chenga, wakati huo ushuti, wakati huo upige utoe pasi. Kwa hiyo binafsi akakosa right decision, kitaalamu tunaita, akawa hana maamuzi sahihi, ule mpira akapokwa kaondoka. Kwa hiyo kama Baleke angekuwa na good day kule kazi, siku nzuri kazini, maanake siku ile tulikuwa tunamaliza na good number magoli mengi kwenye ile mechi. Unaona kwamba inakuonyesha nini? Mwalimu Benchikha, Kamari pamoja na Faridi kuna kitu wamekiongeza kwenye benchi la ufundi. Timu sasa hivi inashambulia yote, inakaba yote. Eneo la katikati limeimarika, yale makosa ambayo unaona Saidon Kanouté anayafanya, Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ya kutengeneza space, maana yake kutengeneza ombo ambayo inaweza kawa tackle na upinzani. Unaona siku hizi iko very compact, maana yake ile compactness sasa unaiona kwamba katikati kupitisha mpira kwenye eneo la kiungo wa Simba, it is not easy, ni ngumu. Only option ambako wapinzani wanatumia ni kupita kushoto au kulia tu, ambako tayari mwalimu pia Benchikha ameanza kufanyia masahisho hivi karibuni. Kwa hiyo unaona Simba imebadilika. Simba zamani dakika 60 ikifika wachezaji wote wamechoka. Kikosi kizima kinaomba kutoka nje. Sio ndio nzuri? Lakini sasa hizi unaona kuna kidogo kuna improvement somehow. Mwalimu amekaa wiki mbili sasa hivi ndio wiki ya pili. Je, akikaa mwezi mmoja? Je, akikaa nusu msimu? Je, akikaa mwaka mzima? Manake Simba itakuwa tishio, itakuwa timu kubwa sana hatari hapo mbeleni.
Ukiangalia kwa jicho lako la kiuchambuzi, unaamini Benchikha anatakiwa kuongezewa nini kwenye wale wachezaji waliopo?
Mimi before ajaye Benchikha nilikuwa naona Simba na maeneo matano mapungufu. Ina pungufu maeneo matano. Ndio always ambayo huwa nikisemaga. Na nashukuru Mungu baada ya kuja Baada ya kuongea na Benchika pale Sena Hotel, akaniambia pia Simba na mapungufu maeneo haya. Nikasema alhamdulillah.
Na akataja yale yale.
Yale yale kwa kwamba okay, basi kumbe nami ni mchambuzi mzuri. Kama nimeinitiate matatizo kabla mwalimu hajaona, anafika mwalimu anasema yale yale ambayo mimi nimeyasema. Simba ina shida kwenye eneo la defensive midfielder, kiungo wa chini, ambako sasa nimeona yes, Messi Dadra scout chief scouting wa Simba ametoka jana Morocco ameelekea Uholanzi. Akitoka Uholanzi anakwenda arudi tena Morocco kwa ajili ya kufanya negotiation na kiungo mmoja wa chini na kumegea
Wewe wapi tena? Hebu nipe hiyo siri.
Na kumegea hiyo kiungo mmoja anaitwa Eriki Chambasom ni raia kutoka Chad.
Jina la Kichadi.
Yes, ni bonge moja midfielder yuko pale Sportsfy ya nchini Morocco. Ni bonge moja ya kiungo. Kama tutampata yule, tutasahau kuhusiana na mapungufu ya viungo wote ambao washakupita Simba.
Wakina Fraga, wakina nani?
Yaani wote hao tutasahau.
Wakina Dadeo.
Huyo jamani hatari, ni hanga kweli kweli. Unamwona Benny Bros Alua wa Raja Casablanca. Ni type ya kiungo huyo. Yaani yeye kwenye mfumo wa 4-1-4-1, maana yake abaki kama center back mmoja, kama center defensive midfielder mmoja pale kuwalinda back four, ndio shughuli yake. Hahitaji tu double pivot kama ambako anatumia Benchika. Mmoja tu anatosha. Ni bonge moja ya kiungo, good passer, ni good linker, anaweza kukaba kwa wakati, ile man to man marking, critical marking. Ni bonge moja ya mchezaji ambaye unajua wewe hujawahi kumshuhudia. Ni unamwona Idi Aucho anaingia mara 10,000 kwa mchezaji huyo. Ndio nakwambia kama kweli tutampata huyo mchezaji, kwa sababu mazungumzo yameanza na Messi mwasana asubuhi, ameniambia na flight leo kuelekea kutoka Uholanzi kuelekea Morocco kwa ajili ya kukamilisha hilo deal kama litakiwa.
Huyu daktari Aucho.
Kwa hiyo kiungo cha chini eneo la kwanza. Eneo la pili ni central striker. Bado Simba kuna shida central striker. Ukimwangalia Baleke, Jimmy Otosi ambavyo anafanya makosa ya kujirudia ni yale yale. Ukimwangalia namna ambavyo ametukosea ushindi. Mimi nilikuwepo Zambia kwenye mechi ya Levy Mwanawasa kule Ndola. Yes, before mchezo nilimfuata Baleke hotelini. Kama Baleke, kesho ni siku yako. Wana Simba tumesafiri kilomita zaidi ya 4200 going return kuja kuiona Simba yetu hapa Zambia. Turudishe na furaha, safari hiyo fupi. Baleke ananiambia sawa, nimekuelewa brother, kesho tunakwenda kushinda. Tunakwenda kwenye uwanja, Baleke hakuanza kama nakumbuka. Alianzia nje. Central striker alianza kama Moses Phiri. Ikaonekana viatu ni vidogo vikampwaya, hawezi kuvitumia ipasavyo. Unaelewa? Mwalimu Robertinho akaamua kumtoa. Second half anaingia Baleke, nafasi nne kapata za wazi. On the spot yeye na goalkeeper.
Yeye na nyavu.
Baleke anakosa. What a chance. Nikamwambia Baleke shida nini? Mimi nikamfuata hotelini Baleke. Though kabla baada ya mechi kuisha itufuata mashabiki. Akatuomba radhi pale jukwani. Akamwambia poa, it's football. Au sio? Inatokeaga pressure ya mchezo na nini. Mimi nikamfuata hotelini. Nikamwambia Baleke, mimi sisi wana Simba tunaamini uwezo ambao wewe unao na tunajua una talent. Tuliza akili yako. Mbona unakosa utulivu once unapokuwa na mpira kwenye maeneo sahihi? Unataka nini? Unajua Baleke ni mtu ambaye ana kitaalamu sisi watu wa medical kuna kitu tunakiita induced pressure. Yaani unazalisha pressure mwenyewe.
Unajitengenezea mwenyewe.
Yaani unaweza uko katika comfortability zone, lakini kutokana na pressure yenye iko induced unahisi kama unakimbizwa na watu, unahisi kama hapa nataka kufanyaje?
Yaani sio pressure ya kupewa,
Yes, hii ya kujenga ndio ambayo inampata Baleke. Baleke akakosa. Baleke tukamlaumu sana, akasambia I'm sorry brothers, nitafanya vizuri. Mechi inakuja kwa ya hapa marudiano pa Dynamo dhidi ya Simba Chamazi.
marudiano.
Baleke na repeat the same.
Kile kile.
Chance tatu na moja alipewa golden chance na beki wa Power Dynamo, akapigiwa kichwa kabisa kama assist ya kichwa nyuma, akaweka kifuani, anaweka miguuni, ala kitete. Yaani ana maamuzi mengi kwa wakati huu.
Mmoja.
Baleke akatunyima ushindi. Si unanielewa vizuri? Yes, tukatoka hapo tukaja na mechi ya Yanga, uliona Baleke alichokifanya. Tukakuja mechi dhidi ya Namungo, uliona alichokifanya. Nafasi mbili anakosa.
Mpaka mechi ya mwisho mmecheza juzi.
Yes, umeona mechi ya ASEC pale nyumbani the same. Baleke na shida gani? Tulia, mbona utulii? Kwa hata mwalimu Benchika jana kafika, umesikia? Alizungumza vizuri sana, akasema tuna shida kwenye eneo la finishing. Unakumbuka? Alizungumzia manake ninachokiona, yes, tuna create chance nyingi isipokuwa how to finish, how to convert them to big goal. Unazuri? Namna kuziconvert kwenda kwenye magoli ndio shida. Idara ya ushambuliaji ya kiungo inafanya kazi yake vizuri. Ukianza kwenye build up, progression, concentration, chance creation, finishing ndio shida. Baleke akitoa mpira vitete vingi. Angalia mechi ya juzi hapa dhidi ya Wydad. Kuna mmoja alifanya good turn akageuka, baada ya kushoot on target au kutoa pass, inner pass, zile tunasema inner pass killer, yani pass kama vile unapiga mbele lakini unarudisha kwenye box V.
Anakutana na mtu ambaye yupo pale kama namba 10 au namba 8 ambaye amekuja ku overlap, ana score. Yeye kalazimisha kupiga off target. Baleke huyo. Si unanielewa vizuri? First half Wydad dhidi ya Simba, chance 4, tatu za wazi za Baleke amekosa. Maana yake first half tulikuwa tunaweza kupata magoli matatu mpaka manne kama Baleke angeweza kuwa imara. Kwa hiyo eneo la Simba la pili ndio hilo. Eneo lingine la Simba la tatu ni kwenye beki ya kulia na beki ya kushoto, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein.
Wanasema wao umri umeenda.
Hapo kuna shida.
Wewe unasemaje?
Hapo kuna shida. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wametumika sana Simba kwa muda mwingi, kwa miaka mingi, kwa mechi nyingi. Sasa ile top quality performance yao imeanza kuflop. Unajua mchezaji akitumika muda mwingi kwa mechi nyingi bila kupata rotation nzuri, kiwango chake hakiwezi kuremain the same. Hata Ulaya unaona, ndio maana wachezaji wengi Ulaya wanafanyia rotation. Ili maana yake nini? Maana rotation uweze ku regain energy, ku regain momentum, and that's why hata wewe ukifanya kazi unapewa likizo. Sio nzuri? Yes, maana likizo ndio hiyo, maana yake uka generate energy mpya ambayo itakuwezesha kuwa bora zaidi na zaidi. Sasa wachezaji hawa, Mohamed Hussein ukilala ukiamka utakali tu. Namba 2 ya Simba ni Shomari, tatu ni Mohamed Hussein. Hakuna rotation inayofanyika. Ndio maana ubora wao umepungua kiasi kikubwa. Angalia goli ambayo tumefungwa juzi dakika 96.
Walikuwa wamepanda.
Ukimwangalia alipokaa kwenye natural position, alipokuwa amekaa position aliyosimama Shomari Kapombe, hakupaswa kukaa pale. Ye kama namba 2 ya eneo la huku kwa kushoto la kulia hakupaswa kukaa kwenye eneo ile. Lile eneo la simama namba 4. Yeye alipata ku exaggerate, manake kutanuka kuja huku kwake, manake afanye sio zonal marking, afanye man to man marking, eye marking, man to man marking, physical marking ya mtu wa mwisho kwenye eneo lake. And that's why mpira umepigwa huku, umekuta kumkuta mtu ambaye yuko free, hana mtu wa kumaki, akatuliza, kakaa vizuri. Angekuwa anaweza kufunga viatu kamba, angefunga viatu kamba ndio akascore. Sio unakuwa unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo hilo ni kosa ambalo kalifanya Shomari na sio mara ya kwanza, kafanya makosa mengi ya design hiyo. Sio unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo anatakiwa afutiwe eneo hilo. Namba 2 mzuri mwenye quality top class wa kuweza kumsaidia Shomari. Namba 3 huku mzuri mwenye top class ya kumsaidia Shomari Kapombe na Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Tuje kiungo mshambuliaji, Chama zama zake zimeenda zinapungua. Sasa hizi Chama anakuelekea zama zake ndani ya klabu ya Simba zinakwenda kufanyaje? Tunahitaji tumpate mbadala wa Chama
Anapatikanaje?
kwa usajili. Watu wapo. Ukienda South Africa pale kuna kiungo mmoja huyo yuko pale chip. Hatari. Yaani hiyo kiungo Chama anaingia mara 10,000. Huyo kiungo mshambuliaji ni brain master, ni master plan, ana utulivu, ni bonge moja ya kiungo, ana karakta zote za Chama plus zingine unazojua wewe. Ni kama
Chama huyu ni zaidi ya Chama huyu.
Yaani kama Luka Modric, unajua modern football sasa hivi kiungo mshambuliaji anayetakiwa duniani kwa sasa hivi, kuna mpira ambao tuko nao ni kiungo ambaye atatumika kama namba 8, atakuja kutumika kama namba 6 wakati timu ikiwa haina mpira.
Timu ikiwa na mpira namba 8
Na namba 10. Timu ikiwa haina mpira anakuwa kama namba 6, ni mzuiaji. Yaani kuna zile fezi, kuna fezi nne.
Anazicheza yeye.
Kuna fezi nne za uchezaji mpira. Playing football formation ziko fezi nne. Tukianza ile build up phase, maana yake kuna transition phase to attacking, utamuona kwenye eneo lake namba 8. Hatari huyo, ni master pass, ni good killer, ni good linker, ana link team ya nyuma kwenda mbele. Unamwona ana play kama playmaker namba 8, namba 10 at the same time, analisha kushoto, analisha kulia. Unaona vizuri? Ukija kwenye phase ya transition phase to defensive, namna ambavyo mna reset kureact haraka wakati wa kuzuia timu ikiwa inashambuliwa, utamwona kwenye defensive area, kwenye kiungo cha chini anakaba. Sio, unanielewa vizuri? Sasa hizo sifa Chama hana. Chama ana sifa moja tu, wakati timu ikiwa inashambulia, yeye ndio atakuwa na ana uhitaji na atakuwa na umuhimu wake unaonekana pale. Timu ikikabwa, Chama kama Ozil Mesut wa Arsenal kama unakumbuka. Yes, Mesut Ozil alipokuwa Arsenal alikuwa ndio mchezaji bora sana. Baadaye kaenda Madrid, Jose Mourinho afika Madrid akamwambia mimi sitaki mchezaji wa design hii, nauza. Watu wa Madrid, wa haiwezekani wa. Watu zia mchezaji mzuri kiasi hichi. Kwambia mimi hanifai kwa sababu timu ikikabwa simuoni Ozil anatembea. Timu ikiwa na mpira kweli, he's a good finisher, ni chance creator mzuri.
Ni ana utulivu hali ya juu sana, anaweza kafunga, ana sanaa hiyo, anapiga chenga vizuri, v against one, lakini timu ikiwa haina mpira hana faida. Nafanyaje? Namuuza. Ah, msintanie nyinyi. Akamuuza. Si unanielewa vizuri? Kuna mtu ataruka Modric. Ndio maana mpaka Luka Modric mpaka leo yupo pale Real Madrid, ni ana faida kwa sababu ana sifa hizi mbili. Akiwa kama playmaker, timu ya shambulia ni kama namba 8, ni kama namba 10. Kuchezesha timu, kulinki timu. Timu ikikabwa anakuwa kiungo mkabaji, anapea na cross.
Anakaba kweli kweli.
Anakuwa na cross. Kwa hiyo ukimpanga na cross unapata ile double pivot katikati. Ukimpanga na Camavinga good combination. Si unanielewa vizuri?
Hiyo Camavinga hiyo inanikumbusha mechi moja.
Yes. Yes. Kwa hiyo Chama haonekani kwenye phase hizo. Ndio maana sasa Simba sasa itakayemzalisha Chama mpya ambaye atakuja ku take the press kumreplace Chama huyu. Inaweza simuuze, lakini za Cuba nakupa msimu ujao anaweza kaondoka.
Huyu Chama nasikia kule anaondoka.
Chama msimu ujao Simba wanachana naye. Sio eti ametaka kuondoka.
Nasikia listi ya wachezaji wengi sana.
Simba ndo wanamwacha Chama. Chama anaweza kuacha Simba. Simba ndo wanamwacha Chama.
Kuna kipea alikuwa na chachafi hata msimu uliopita.
Alikuwa dai maslahi, alikuwa anataka aongezewe na kaboreshewa. Kwa hiyo Simba binafsi wameshafikia wanaweza kumwacha Chama. Wanaweza msimu ujao mkubwa sana msimu ujao sana.
Ina uwezekano
Kwa hiyo sasa hivi ni kwa sababu ni dirisha dogo linafunguliwa Ijumaa kesho kutwa hapa. Zibakia siku 4, tarehe 15 dirisha dogo linafunguliwa rasmi mpaka Januari. Inawezekana Simba kasajili wachezaji 4 kwa dirisha dogo hili na dirisha kubwa wachezaji 5 kutengeneza namba ambayo mkeka amekuja nao Benchika. Unajua kabla Benchika haja sign Simba aliwaambia nimeitizama Simba naijua. Nataka wachezaji 9 nisajili kwa mkono wangu ambao wataivusha Simba kufika kule ambako mmeniambia nipeleke timu hii. Mko tayari? Ndio mheshimiwa. Ndio akadondosha wino. Sio unaona vizuri? Yes.
Baada tumalizie mchezo unaokuja ni Wydad na Simba. Tunatoboa.
Yes, tunatoboa. Tunatoboa kwa sababu gani? Ukiangalia itakuwa ndo finali ya Simba hapa. Simba ikitaka ijiondoe kwenye mashindano basi ipoteze mchezo huo muhimu. Lakini ikitaka kuendelea kubaki kwenye mashindano inatakiwa ishinde dhidi ya Wydad Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao kwanza mwalimu mwenyewe umeona mentality yake. Ametua tu pale airport akawaambia nyinyi waandishi wa habari itakuwa ndo mechi ya finali. Nadhani umemsikia kauli yake. Yes, akasema ni itakuwa finali na akawaita mashabiki wa Simba Benjamin Mkapa. Mimi nitumie pia kupitia TV ya Kishamba Media kuwaita mashabiki wa Simba Benjamin Mkapa waje kuiunga mkono timu yao. Zile tofauti zilizokuwepo tuziweke kando kwa ajili ya Simba yetu. Huu ndio muda ambao Simba inatuhitaji zaidi kuliko muda wote ule. Nzuri. Muda huu ndio muda wa kuungana na ile kauli ya mbiu ya Simba nguvu moja. Inatakiwa tuishi kwa vitendo muda huu. Siku ya tarehe 19 twende kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae kwa wingi, tuisupport Simba yetu na hatimaye tuweze kufanikiwa. Unajua kama hizi pillars 4, maana yake management ya Simba, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na mashabiki. Kila mmoja akitimiza wajibu wake, siku ile tunakwenda kushinda mechi ile mechi dhidi ya Wydad. Maana yake management ya Simba ifanye kile inachoweza, harmonization ya kikosi, mazingira wezeshi, kambi ikae sawa, maandalizi ya nje ya uwanja yawe mazuri, benchi la ufundi ifanye kazi yake kuinject mbinu, mifumo na magana kuwaua hawa Wydad, wachezaji wawe tayari kureceive material kutoka kwa wakufunzi na kuyatohoa uwanjani na hatimaye kuwa na good concentration na kujituma, umakini wa hali ya juu wapo ndani ya uwanja. Mashabiki wa Simba tuzomee kwa asilimia zaidi ya 100 tuwapo uwanjani, tujitokeze kwa wingi. Kila mmoja akifanya kazi kwa nafasi yake kwa asilimia 90. Bila shaka pale Benjamin Mkapa, Wydad Casablanca atakufa goli zaidi ya 3 na hatimaye tutakuwa katika position nzuri itakayotufanya tuweze kuqualify kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League.
Bwana, kila laheri Simba. Asante sana dokta.
Kila laheri.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Mohamed Hamisi, shabiki mchambuzi, shabiki ndakindaki wa klabu ya Simba, akitupa maoni yako namna ambavyo anatazama Simba hii ya Benchika, namna ambavyo akitoa pia mtazamo inavyokwenda kubadilika, pia akitoa maoni yake kwa kile ambacho anaamini Benchika akiongezewa basi Simba itakwenda kuwa ama itakwenda kunyooka kweli kweli. Maeneo matano ambayo ameyataja kwamba yeye anaona bado ni tatizo kwa Simba. Nadhani wewe mwenyewe mtazamaji unaweza kuwa na maeneo yako. Hebu tuandikie hapo maoni yako basi na mimi nitausoma ujumbe wako kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Siku njema.